Mheshimiwa Deus Clement Sangu atafuatana na Mheshimiwa Yahya Ali Muhata, Mheshimiwa Daimu Idi Mpakati ajiandae.
Sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa fursa hii na mimi niweze kutoa mchango wangu kwenye sekta hii muhimu ya kilimo. Na ndugu yangu Mheshimiwa Bashe, nikupongeze, umetoa hotuba nzuri ya bajeti ya kilimo na mwelekeo kwa ajili ya bajeti inayowagusa Watanzania walio wengi. Lakini pia kipekee nimpongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ambavyo amekuwa akitupia jicho kwenye wizara hii. Kwa kweli, kwa jinsi tulivyokuwa tukipitia bajeti ya kilimo kwa miaka ya nyuma na kuanzia mwaka wa jana wa bajeti, Mheshimiwa Bashe huna kisingizio chochote, imebaki tu sisi kukupigia kelele, Wizara ya Fedha ikuletee fedha, na mwaka huu pia naona bajeti imeongezeka kwa asilimia hiyo, niombe tu. Lakini kupongeze, ulifanya ziara ndani ya mkoa wa Rukwa na hususan ndani ya jimbo langu la Kwela kwa mara mbili mfululizo. Leo nilijua unakuja kutebo bajeti yako hapa, kuna mambo uliniahidi kule jimboni katika ziara zako zote mbili. Kwa hiyo na mimi nilitumia weekend hii kufanya ziara maeneo yale uliyoahidi ndani ya jimbo la Kwela. Nikupongeze kweli, mambo yote uliokuja kuniahidi. Uliahidi utaanza upembuzi yakinifu kwenye skimu 11 ndani ya zaidi ya kata 20 ndani ya jimbo la Kwela ambazo ni hekta 67,800. Nimeenda jana, nimezungukia kote, nikakuta vijana wako wako site. Na kushukuru Mheshimiwa Waziri. Lakini jambo la pili, ulituahidi mkandarasi kuanza kazi skimu ya Ilemba bilioni 21. Tayari tarehe 18 nimekuta nafanya mobilization, nimeenda nikaongea naye, tukakubaliana tarehe 18 mwezi huu itakuwa official launch ya mradi wa skimu ya bilioni 21 pale Ilemba. Hilo nakushukuru Mheshimiwa Waziri. Niende kwenye masuala. Mimi nitachangia swala la mbolea, lakini nataka nizungumzie mambo ya financing model kwenye sekta ya kilimo. Nimeona waheshimiwa wengi wanaongelea mambo ya Tanzania Agricultural Development Bank, lakini ngoja nianze na swala la mbolea. Tumpongeze Mheshimiwa Rais kwa kutoa ruzuku kwenye hii sekta ya mbolea. Lakini mbolea ilikuwa na changamoto kubwa sana hii mbolea ruzuku. Nadhani ni kwa sababu ya maandalizi yalikuwa hafifu. Kwenye mkoa wetu wa Rukwa, kwanza registration tu ya wakulima ili waweze kuqualify kupewa mbolea ruzuku ulikuwa ni mchakato wenye shida kubwa sana. Ilichukua muda mrefu na ilifanyika mwishoni mwezi wa 11, mvua zimeanza kunyesha, na wakala, kwa mfano ndani ya jimbo langu la Kwela tulikuwa na wakala mmoja tu wa kusupply mbolea kwa wakulima. Nitoe wito sasa, tuko ni mapema, tunaenda kukupitishia bajeti yako. Naomba ufanye approval na kufanya vetting ya mawakala walau karibia kila kata. Kata zangu ziko 21, tuwe na wakala wa kuwasupply wakulima mbolea. Hili ni jambo muhimu sana Mheshimiwa Bashe. La sivyo mimi jimbo langu liko so controversial, wewe unalijua, umezunguka kule bondeni, kufika makao makuu ya halmashauri Laela unasafiri zaidi ya kilomita 250. Kwa hiyo huyu mkulima kwenda kufuata mbolea Laela inamgharimu zaidi ya 70,000 na kuendelea. Kwa hiyo nikuombe tuweke senta kila kata ndani ya jimbo la Kwela ili wananchi waweze kupata mbolea. Lakini pia swala la mbegu, kuna mbegu ambayo zimekuwa user friendly kwa wakulima ndani ya jimbo langu. Kwa mfano zao la mahindi tumekuwa tunalima kwa mfano Sidiko 647 chapa Tembo na Pana 715 ndio mbegu ambazo wakulima wamezizoea. Sisi TOSCI ambao wana certify mbegu hawajatoa kibali kwenye hizi mbegu. Kwa hiyo wakulima wamekuwa wakitegemea toka Zambia, na hiyo sasa imepelekea kuwe na magendo. Smuggling ni kubwa kwenye mipaka, tunachukua hiyo mbegu Zambia na baadaye tunanufaisha nchi jirani, wakati ni jambo dogo, sio rocket science. Mbegu ambazo tunajua zinawafaa wakulima tunategemea nchi jirani. Kwa kweli Mheshimiwa Bashe, kwa umakini wako, hii hapana ni aibu kubwa sana. Nikuombe sana ili fanyie research hizi mbegu zinazokubali za mahindi zinazotoa uzalishaji mkubwa wa mazao, tukazifanyie utafiti. TOSCI isiwe na ukiritimba, icertify hizo mbegu, wakulima waweze kusupply hiyo mbegu ndani ya mkoa wa Rukwa. Lakini swala la mikopo, na hiyo ndo financing model ya sekta ya kilimo ndani ya nchi hii, ina changamoto kubwa. Na mimi nakubaliana kwenye mkoa wa Rukwa wakulima walienda kuomba mikopo kwenye benki CRDB, NMB na benki zote hizi. Walipofika pale, wao walitoa masharti kwamba tunakopesha zao la ngano, mahindi hatukopeshi. Na sababu kubwa yao, na mimi nakubaliana nao kwamba ni flexibility, yani sera zetu zimekuwa zikiumba.
Leo hii alizeti ilikuwa wakulima wa alizeti wanakopesheka kwa miaka 4 5 iliyopita, lakini leo hii hakuna benki itakayotoa mkopo kwenye zao la alizeti kwa sababu limeanguka, haliwezi kulipa. Kwa hiyo benki zinaanza kudivert na zinakuwa zina hesitate kutoa mikopo kwenye mazao haya. Mahindi wana hesitate, miaka 4 nyuma ilikuwa zao la mahindi halitabiriki, kwa hiyo mkulima wa mahindi hakopesheki. Serikali mnaisaidiaje? Watu wameongelea benki ya kilimo iwe na tawi kila mkoa. Ile kwanza sio commercial bank, ni development bank ambayo kwa nature ya benki ilivyo sio ya kuwa na tawi kila mkoa wala kila wilaya wala kila kata. Ni benki ambayo inahitajiwa ifanye kazi na mawakala, na hilo mmelifanya. Benki ya kilimo inafanya kazi na CRDB, NB, NMB, TCB. Shida ni kwamba benki iko undercapitalized, ina mtaji wa bilioni 267 kwenda 300, lakini mtaji unaohitajika ni trilioni 1. Sasa trilioni 1 mna deficit ya bilioni 700, na waziri wa fedha huko hapa, pelekeni bilioni 700 alafu mpeleke kwenye hizi commercial bank ambazo ni mawakala wetu wakopeshe wakulima. Hatuhitaji kuwa na physical buildings za mabenki kwenye kila kata au kila wilaya, tunahitaji fedha zipelekwe wakulima wapate mikopo. Na Mheshimiwa Waziri wa Fedha, tunajua kwamba mna estate kuwapa hela kwenye mfuko mkubwa wa hazina, sawa, tuna vipaumbele vingi, basi wapeni approval. Kuna financing kwenye international multinational financial institution kama World Bank, African Development Bank, BADEA, wako lazi kukopesha benki zetu kuboost mitaji, lakini tunazuia kwa sababu tunasema tunaenda kukuza deni la taifa. Basi deni la taifa likuwe kwenda kukuza kilimo, kwa sababu hizi hela zinaenda kuboost kilimo. Kwa waziri wa fedha na waziri wa kilimo, ili jambo ni la kwenu, nendeni mkaiboost Tanzania Agricultural Development Bank. La sivyo, waheshimiwa wabunge, mtapiga kelele miaka mingi kwa mtaji wa bilioni 268. Namshukuru Mama Samia aliyoongeza kwa miaka mingi, benki ilikuwa ipewi mtaji. Kwa hili tumpongeze Mama Samia. Ila kwa jinsi tunavyoenda, portfolio ile unaijua Mheshimiwa Bashe ni wakulima wachache wakubwa, Bagamoyo Sugar na wachache wafiki 20, portfolio yote ya benki ya kilimo imeisha. Mkulima mdogo kamwe hataweza kuja kuaccess mkopo kwenye benki yetu ya kilimo. Kwa hiyo niombe sasa tuende kama tumedhamiria. Haiwezekani uende tume ya umwagiliaji mkachukua financing moja kwa moja. Kwa nini msipitishie kwenye benki ya kilimo alafu ili tuweze kukuza balance sheet ya benki ile iweze kukopesheka na mabenki makubwa ya kimataifa, na tuikuze iwe benki ambayo ni potential itakayokuza sekta ya kilimo ndani ya nchi. Mheshimiwa Bashe, nakwambia nayo tunayajua. Ndio maana tumesema kwa uwazi, na waziri wa fedha akiwemo humu ndani na wewe umo, msaidieni waziri tukaiboost ile benki ikifanya vizuri, wala hatuhitaji kuwa na physical mabranch. Wakala tu wa mabenki kama NMB, CRDB, TCB yana mabranch nchi nzima. Wanahitaji window zile zikafanye kazi, zisiwe tu ni mapambo ambao tunawaambia wakulima benki ya kilimo modo hivi. No, no. Twendeni tukawe serious, tukukuze kilimo cha Watanzania ndani ya nchi. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi.
Asante sana Mheshimiwa Sangu, tunashukuru kwa mchango mzuri.